Hebu acha kuongea, ni kama umekuja
Ah, usinirushe, don't dare.
upuzi. Uniambie vile unaniambia kile kimefanya nikuita kwenda.
Usijaribu kunirusha because you are the cause of this marriage. Walikuwa toxic, ulikuwa unafanyia kila kitu.
Ulikuwa kwangu, ulikuwa kwangu.
Ah, usijaribu kunirusha, hata I can do that.
We, hebu sikiza hapa Skylar.
Acha nikwambie.
Hebu sikiza hapa.
Acha nikwambie pia.
No. Hakuna kitu unaniambia.
Usijaribu kunifanyia hivyo. Do you understand? Do you understand?
Sasa kuniambia ujinga. I understand what?
Unaniambia nini? Nonsense. What unaniambia nini?
Hello. Naitwa Penny Linda ama Sweet Pesh. Nimeinvite my best friend. She was my best friend over. Anaitwa Skylar. Akuje to have a talk kwa sababu tuko na beef. Alichukua bwanangu. Amekuwa kigroove na bwanangu na sasa nikajua, sasa nataka akuje to solve nione kama beef itaisha, kwa sababu mimi nimeamua kuachana na huyo bwanangu. Kama beef itaisha, tukue mabeshte, tuendelee kuzidi kuwa friends, na akisikia unaweza kaa na bwanangu wawane, mimi I don't have any problem. So mimi nataka to solve.
I'm Skylar Shicks. Nimekuwa invited na one of my best friend anaitwa Sweet Pesh. So I betrayed her. I dated her husband. I feel guilty of that. But at least let's see whether we are going to solve it or maybe our friendship itarudi. I don't know whether she's going to trust me again.
Skylar, unajua sababu yangu ya kukuita hapa leo?
Of course, utakuniuliza mbona I dated your husband.
Oh, so you know, eh?
Yeah, of course I know.
Okay, mbona nipatie sababu.
Okay, let me tell you. Your husband aliniambia like you are very toxic kwa nyumba. So, okay, that's not the reason. Aliniambia you are very toxic.
Skylar, Skylar, tumekuwa marafiki. Were you my friend?
Yeah, sure.
Na mbona ukafanya hivi? Mbona ulifanya?
So, mi alikuwa ananiprovide like everything.
Na sasa kama alikuwa na kuprovide, ulijua so well all along that is with my husband.
Of course he's your husband, but sasa ulikuwa unataka nifanya hata ungedu.
Alafu mbona ukakubali kuingia kwa maneno yake tena unaniambia ati alikuwa na so
So alikuwa ananiprovide everything. He used to give me money, he used to take me on an expensive date. Alikuwa ananibuyia everything.
na unajua vizuri sana hana kazi, you know so well, yeah?
He was always there for me.
Unajua hana kazi.
The reason is to why alikucheat. Because unamtreat that way because unajua wewe ndio unamprovidea, umekuwa toxic kwa hiyo marriage.
So ulisaidia bwanangu kukula pesa zangu, si ndio? Hivyo ni wataka kuniambia Skylar?
Sasa ningedu, alikuwa ready, mimi nilimwambia nitolee pesa, nilimuitisha, alinipea, nilimuitisha.
Ati na ulikuwa rafiki yangu unanikula kichini chini. Nini mbaya na wewe? Nini mbaya na wewe? So hiyo ndio ilikuwa inafanya unakuja kwangu kila time. Hiyo ndio ilikuwa inafanya unakuja kwangu. Jioni una time masaa ya kazi, wakati yuko ndio unakuja.
So ningedu.
Wakati hayuko huwezi kuja.
Yeah. Ndio alikuwa amenionyesha atanipea do, atanifanyia kila kitu ningefanya.
Wait, ebu.
Sasa ningefanya, alikuwa ameniambia ataniprovidea, ninge hata ungedu if it was you.
Ebu. No. Umefanya nikumbuke kitu.
Aha.
Kuna siku nilipata chain yangu bedroom kwangu. Sasa nikafikiria ni mtoto alichukua akapeleka huko. Kwa hivyo ulikuwa kwa room yangu.
No, acha nikwambie. Sisi ni mabeshte lakini siwezi kudisrespect at that point. Siwezi kuenda na bwana wako kwa nyumba yako, why? Hiyo chain ilianguka the time tulikuwa wewe na your kid hapo. Nikitoanisha nini ikaanguka hapo. Lakini mimi sijai kuja kwa nyumba yako tena bwana yako. So wewe ndio umekuwa the problem in your marriage.
Sikuijua. No, umekaa na yeye, ngoja, hebu ngoja.
Umeishi, acha nikwambie, acha nikwambie.
No, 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 listen. Hebu listen. Umekaa na yeye mpaka ukajua I'm the problem, eh? After kukula pesa yangu, umekula Skylar. Skylar.
Anasema una disrespect juu unampea kila kitu.
Hebu listen, wacha kushinda ukiongea sana. Hebu acha kuongea.
Umekuja hapa tuongee.
Wacha kushinda ukiongea.
Si pia unaniongelesha, I have to.
Yes, you should listen. Nimekuita ndio nikuulize.
Hata una listen. Okay, sawa, ongea, speak up. I'm listening.
Ukinipata na bwanako utasikiaje? Ukijua kabisa ndani yako mimi ni rafiki wako wa dhati. How will you feel?
Okay. Sasa ningedu. Ulikuwa unataka nifanya?
Wanaume wamejaa huku kwote, ungezunguka ukitafuta bwanako, uliona vizuri ukuje uchukue wangu.
Kama ni yeye nilikrashia, kama nilimkrashia nifanya, hata unajua dem akipenda amependa, ningedu. He's your husband. So ningedu. Na alikuwa ananifanyia kila kitu.
Isikare ngoma ici.
Eh, nashia. Toi kate.
Kokoragwo hana atia? Mi hii time yote nimefikia umekuwa rafiki, kumbe umekuwa ukinienda chini.
Oh, oh, thank you. Umenikumbusha something.
Kai.
Do you remember my ex? Unakumbuka my ex?
What about your ex? What about him?
Unakumbuka my ex? Ulienda ukamwambia what?
Ulinipata na yeye? Kumwambia nilimwambia, kumwambia nilimwambia, ulinipata na yeye?
Si mambo na kumpata, ulienda ukamwambia what? But the reason as to why you fed him with those negativity words ilikuwa za si ulikuwa unataka tukosane.
Listen.
From that day nikanyamaza, nikasema wewe hata hutatibu.
Listen.
That pain I felt hata una lazima ufeel.
Wacha nikwambie.
Wacha sijakwambia. Do you remember kuna time bwanako alikwambia ameenda kwao? Do you remember that day?
Hata nitakufikiria. Ako wako tulikuwa for a vacation. Tulienda tukajibamba.
Na sio mbaya, na sio mbaya, ulijibamba, uliridhika.
Yeah. Yeah.
Haya, nataka kujua mmefikishana wapi maneno ya mali yangu? Hebu acha nikwambie, unajua vizuri sana hizo nyumba zote zenye amekwambilia ni zangu na hakuna vile hebu listen, hebu listen.
Come slowly. Umejuaje ameniambilia? Utajuaje kama Tasha nigeuzia moja?
Hebu hawezi geuza kwa sababu ziko na majina zangu mimi na yeye.
Ah, so relax.
No, listen, hakuna.
Nikuje pole pole hata mimi nikueleze every detail.
Hebu acha nikwambie, atakwambia na mdomo, atakwambia na mdomo, lakini hakuna kitu atakupatia.
So nikuja hivyo nitakwambiaje?
Ni mali yangu, gari ni zangu. Sijui kama
Let me tell you, if he's capable of depositing 50K in my account, nini hazinipea?
pesa wacha deposit.
Kama kwa sikatai pesa ni zako, lakini kama kwa capable nifanye.
Alisema mamake ni mgonjwa, nilikuwa nampatia pesa. Sasa sikujua ugonjwa ni wewe, sikujua ugonjwa ni wewe, sikujua yes.
Yeah. I'm the disease.
So kule hiyo yenye imekutosha.
Yo, mimi ndo parasite, eh?
Na sasa si ndio sasa saizi mko wapi? Hebu nieleze.
Nini yo?
Saizi imefikishana wapi na yeye?
Sikiza nikwambie madam. Hmm? Sikiza sweet Pesh. Hiyo ndio tulikuwa tunaitananga when we were besties, si ndio? Ulikuwa unaita Skylar na kuita sweet Pesh.
Hebu acha kuongea mingi.
Ah, usinirushe, don't dare.
Acha upuzi. Uniambia vile unani kile kimefanya nikuita.
Usijaribu kunirusha because you are the cause of this marriage.
Listen kwanza.
Walikuwa toxic, ulikuwa unafanyia kila kitu.
Tulikuwa kwangu, tulikuwa kwangu.
Ah, usijaribu kunirusha, hata I can do that.
We, hebu sikiza hapa Skylar.
Acha nikwambie.
Hebu sikiza hapa.
Acha nikwambie Pesh.
No. Hakuna kitu unaniambia.
Usijaribu kunifanyia hivyo. Do you understand? Do you understand?
Acha kuniambia ujinga. I understand what?
Unaniambia nini? Nonsense. Watu unaniambia nini? Bwana yako pia ni mhanyaji na unaniambia nini? Thanks to God alinidate ukajua everything about him. Thanks to God alinidate, at least you know the kind of a man you have in your house.
What do you mean?
At least you know the kind of a man you have in your house. Before you start raising your mouth on me, please be careful. Wacha nikwambie. Umesikia? Na usikae jaribu kunishika hivyo cause bwanako ndio problem kwa hii marriage.
Hata kukuchapa nitakuchapa. Nitakuchapa na hakuna mahali utanipeleka. Huwezi kuja kuharibu kwangu. Huwezi kuja kuharibu kwangu. Wacha nikwambie.
So uko na guts na hizo pain.
Yes. Niko na pesa na hakuna kitu siwezi nikakufanyia. Wacha nikwambie.
Unaweza nifanyia, hata mimi naweza kufanyia.
Yes.
Usini underestimate cause I'm short.
Hebu sema what you want to tell me.
I'm not that big. I'm not that big. So,
Tell me what you want to say.
wewe niambie reason ulikuwa unataka kujua. Si ulikuwa unataka kujua kama tuna date?
No, nataka yes.
Leta nikwambie, mmekuwa for marriage for how long with that husband?
Is that your problem?
No, I want to know. I want to tell you the truth.
More than 3 years.
At least ulikuja kugundua ati tumekuwa tukidate juzi. Oh my God. Thanks God. Anyway, tumekuwa tukidate with your husband for more than 1 year and a half.
Hiyo ni kidogo. Hata nilikuwa nafikiria utaniambia 4 years. 1 year.
1 year, imagine, si kidogo juu umekuwa kwa marriage.
1 year. 1 year. Unajua kwako anakujanga kama amejificha, ni wangu, anaishi kwangu.
Nini?
Kwako anakuja kama amejificha.
Sikatai. Sikatai na kuja kana nificha. But ananipea hiyo happiness.
Now tell me.
Do you know? Vitu zenye sijai experience, as in, at least nime adventure, nimeenda this place, nimefanya everything, nimefeel. Anyway, alinipea usisikia kufanya ukuwe loved. Let me tell you.
Na you tell him to marry you.
It's sweet to date a married man.
No, si mwambie akuoe.
It's very sweet, by the way.
Okay, mwambie fanya hivi badala ya kukuwastia time, tell him to marry you.
Mimi sitaki anioe cause uko na wewe. Hata the reason, acha let me tell you the reason I'm dating him, it's not because I want him to marry him.
You can be the second. You can be the second.
Nataka kujaza my account. Do you understand? Because niliona he's so easy, nikimwambia hello babe, hebu nitumie sana nipa.
Imejaa. Imejaa. Na wacha nikwambie kutoka sasa hivi, no, hebu listen, sasa saizi ni kule jasho yako. Kutoka sasa hivi pesa zangu hata ziona tena ngo, hata ziona.
Are you sure?
Nitajua kule, wacha nione kule atakuwa.
You are not sure. Let me tell you.
Yes, I'm so sure.
You are not sure.
I'm so sure kwa sababu ile the only account tuko na yeye ni joint. Ni joint na sasa hiyo pesa zangu haizi toa.
Let me give you a big, big secret that you don't know about your husband.
Now listen.
Nilikamkujua. Husband wako ako na do. Let me tell you, he's not been using ati ya pesa zako zote. He still has it.
I know.
Amekuwa amekuficha. Ask yourself, mbona alikuficha everything?
Hebu wacha nikwambie.
Let me tell you, ask yourself.
No, listen. Najua more kukushinda. So, ukisema ako na do, hebu listen.
You might know more, but let me tell you.
Wacha nikwambie, unajua saizi unaweza ongea sana ukijigamba about him.
Okay, I'm listening. Sijigambi, nataka tu tusolve vitu hapa nikwambie ukweli.
Umemjua just for one year. Hata hiyo biashara unasema ati ako na pesa na nini na nini, hiyo biashara ni mimi nimemwekea for information.
Aha, really?
Yes.
You're sure?
Muingie vizuri kwa sababu ni wako, kwa sababu ni wako.
Ask me, I will tell you.
Hebu muingie vizuri, muulize, muulize hiyo pesa. In fact, hata saizi nikitaka kumpatia pesa nitampatia because I have money.
Aha. Hebu mpe nichukue.
I'm rich. I'm rich.
She'll be fun.
Si umchukue, si ndio nakwambia tell him to marry you.
Please. Akimpe.
Tell him to marry you.
Please make sure unajaza account yake cause at least the way he's treating me is wow.
Usikie venye nasikianga. Usikie venye nasikianga akiwa amenioa.
Huh?
Kama unataka kuolewa, tell him to marry you. Usikie raha nasikia nikiwa kwake kwa nyumba, nikiwa bibi yake.
Let me tell you, relax. Sitaki anioe, nilikuambia from the word go. Siwezi oleka kwa mtu najua akaona bibi na mtoto from the word go. Sikatai nilidate your husband.
Skylar, umenishtua. Gosh. Umenishtua.
Acha nikwambie, unafaa kujua the source of this thing before unafaa
Watũma nginya ndĩo nĩ nda. Tambe tiga gũtinda ũkĩaria maũndũ ta ma mũndũ wa ngoma. Watũma nginya ndĩo nĩ nda, reke ngwĩre.
rĩu urenda atia ngũhonie?
Watũma ndĩo nĩ nda we.
Ona ni ndĩ ndagĩtarĩ ama mimi si daktari.
Ndikwenda kuhona. Wacha nikwambie, sitaki uniponye. Mimi umenishtua kwa sababu mimi sikufikiria ati hii miaka yote tumeishi na wewe, dakika ya mwisho mwisho ni wewe utakuja kuharibu kwangu Skylar.
Really? You are acting so innocent.
Skylar.
Sahi. Unajifanya you are very innocent. Like, there's nothing, there is nothing.
Wa hehe.
Do you remember you have ever cheated on your husband?
Nakwambia nimesoma. Nakwambia nimesoma.
Let me tell you, you have ever cheated?
It's none of your problem. Wewe sio unajua hata kama nilicheat, alijua.
Sikatai it's not, but hata uli cheat.
Alijua. Alijua?
Unadhani ajui?
No.
Wewe unadhani ajui?
Kama ulimwambia ni sawa.
Si mimi nilimwambia, unadhani ajui?
Alijua kajulia wapi? Na kwa sababu ni wewe tu niliambia, alijulia wapi?
So unadhani you are very secretive, unaweza jifichia everything.
No, I'm asking you a question. Kwa sababu ni wewe tu niliambia na ni wewe ulijua kule nimeenda. Alijua kajulia wapi? Si labda hiyo mdomo wako ulienda kumwambia.
Mimi ndo mlikuwa na mimi.
Ulifanya vizuri ukamwambia.
Acha nikuulize. Uvenye ulienda, huyo mwanaume ni mimi?
Ulifanya vizuri ukamwambia.
Kwenye mulienda, was it private? Mulienda kwa forest?
Na si nilikwambia ndio nasema wewe tu ndio niliambia, na sasa wewe tu ndio niliambia.
Mulienda date kwa forest? Hapo ndo mulienda vacation kwa forest? Sikate uliniombea, uliniambia.
Kwa hivyo wewe ndio ulienda kumwambia.
Sikate uliniambia, listen, hata mimi unisikize ala, ama nikuache uongee peke yako.
Skylar, ile kitu inaniuma ni kwa sababu hauko na bwanangu peke yake.
Okay, kiaria, nyoko gano, ongea.
Yes. Hauko na bwanangu peke yake, uko na mwingine, uko, yeah, uko na ule boy wa pale juu.
Ati siko na bwanangu. Boy mgani? Are you mad?
Ati boy mgani?
Pesh, sweet pesh. Hata unanijua vizuri. Actually, mimi bwanako mi okay, sikatai. Out of pity, that's how we fell in love. Sikatai. By the way, alinitreat vizuri sana. Mimi sijaitreatiwa na mwanaume hivyo by the way. Alinipea the kind of love I want. Do you understand? Do you understand? So ukae hapa either to solve ama ukae. Umu ngoje nikuambie ama ukae. Ama uende ukisikia bana huko. Sasa unataka nifanye? Unataka nifanye? Hata unafaa uniulize why I did that. Si kuja hapo unishautie na kunishika hivi. Kunigonga na kunishautia.
Sasa why? Si ushasema why you did that.
Will it help you?
You wanted to be rich and you're rich. So you can walk away.
I wanted to be rich.
Yes. Now you're rich. Umesema ulikuwa unataka pesa.
It's not a matter I wanted to be.
Umesema ulikuwa after his money.
Listen, I tell you everything. Unisikize ama ukae. Na kama unisikize ukae.
So utaongea hivyo ama utabadilisha?
Sasa unaona ukiongea vizuri sana. Venye unani approach unaona nikiongea. Venye unani approach hata mimi nitakujibu hivyo.
Sasa Skylar umenikosea, alafu unakuja kuniambia listen ati unyamaze ama ukae.
Ngoja, sasa unataka nikuje like, oh, I'm sorry. I'm sorry for what I did. No, ukinikuja vibaya na mimi nakuja vibaya. You expect ati nikuja hapa ni humble.
Na si ushout ubomoe mpaka roof.
Ah, inaambia kila mtu.
Yes, shout.
I wish I had the microphone.
Shout.
Juu dunia mzima ingejua.
Najua umemeza mpaka equalizer.
Oh, yeah.
Shout. Amplifier na kila kitu ziko ndani yako.
Oh, of course. Thank you. Ah, thank you. Unisikiza, ukuli hizi temper zako ama ukae. Umesikia? Na kama haukuli nakwambia tutaraise hivyo.
Hebu ongea kile unaongea tumalize hii. I want to go. Niko na biashara za kwenda kufanya.
Uko na biashara?
Niambie. Hebu nimalizie kile unasema.
Sawa. Unisikize na kama hunisikizi ukae.
Hebu ongea, acha kushinda kusema nisikize.
Do you know the reason that nilianza kwa bwanako alianza kunipea do?
Sasa utashout ama utaniongelesha?
Aha.
Ongea nisikize, si unishautie.
Sikushauti, lazima usikize. Ama nikungoje uongee sauti yangu.
Haya, tuliza sauti yako. Hebu sauti ishuke.
Unajua nimemeza loud speaker.
Sauti ishuke tafadhali, alafu tuongee tusikizane, kwa sababu sasa hautanishtua, like hautanishautia na mimi nikae hapa nasikiza ukishout.
Yangu haiwezi shuka.
Na usema venye unataka kusema.
So unangoja sasa juu you are married with kids, unataka una expect Skylar to calm down.
Listen. Na si usikize venye si uongee.
Oh, I'm really sorry.
No, he's your husband.
I went with your husband.
Nishakuachia, niko nako.
No, mimi sifanyangi vitu kaa hizo.
Niko nako.
Ninakuja to deal. Ukisikia utaridhika ukae, ukisikia utaridhika you can walk away by the way.
Hebu acha nikwambie, hebu acha nikwambie. Mimi niko na watoi, I have my money. Bwana ni wako, nimekupatia, bwana ni wako.
Sitaki bwanako cause he's very stupid.
Fanya venye unafanya na yeye.
Ask me why. He's your husband.
Sasa hizi ndio umejua he's stupid.
He's been lying to you. Let me tell you what. Mimi ndio nimekuwa naye by the way. Unaweza kuona umekuwa naye kwa nyumba, but do you know the things he usually do? Akitoka kwenye anaenda. Unajua kenye anafanyanga?
Kairetu.
E, umoe fio, fio. Na hapo ndo una go wrong. Hapo ndo una go wrong. Uko na bahati sijabeba simu. Ningekuprove everything that you think your husband is very innocent and you think maybe I'm the problem of your marriage. Unaweza dhani mimi ndo nilikuja ku break your marriage. It's not like that. It's not like that. This is how happened. It's either you listen ama nikwambie.
I'm listening, you talk.
Sinaangalia hivyo, juu unaweza nyamaza.
Unajua unasema I listen, I'm listening, nashangaa I'm not talking, I'm listening. Talk to me.
Bwana wako anakuambia hana job.
Wachana na issue ya kazi.
Nataka kuambia kila kitu, that's why I'm starting there. What's wrong with you? Anakuambia hana pesa. 'Cause aliona you can give, you can provide.
That is the weakest point ulifanya. Kumprovide everything, unaweza mpea kila kitu, unaweza hata mlambo, unaweza hata mfanyia everything. So he's been lying to you for all those 3 years that you have stayed together. Tumekaa na hiyo mwaka moja na nusu, but I have seen miracle, sijui nini nini, nini, vitu mingi kubwa sana. Unajua bwanako akona job huku sides za akona he. Ama hujui hivyo? Unajua amejiwekea business kubwa sana sides za Mombasa. Do you know that?
I know.
Oh, so you know.
Yes.
Thank you. So if you know, usiseme nakula pesa zako. If you know that.
Unajua hiyo kazi ni yangu?
But if you don't know, you can judge me I'm eating your money.
Ama hujui hivyo? Hujui hiyo kazi ni yangu?
Hiyo job si yako.
Hujui hizo biashara? Unajua biashara zote za
Oh, zako na ukamgeuzia jina yake.
sasa unajua, hebu listen, no, Skylar, ubaya yako unakuanga na mdomo mingi, alafu upatiangi mtu nafasi ya ongea.
Nataka uniambie there zako ulimgeuzia jina yake.
Ni wewe tu papa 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 kuongea. Si unyamaze unisikize.
Oh yeah. I calm down.
Ni bwanangu.
Sweet bash. Sawa, ongea.
Listen, hata gari nimemgeuzia jina. Hata manyumba nimemgeuzia jina.
Oh, yeah.
He's mine. So kushinda ukiput ni kama ni wewe unajua ati ako na biashara, ni sawa, ni wako, bwanako, nimemgeuzia majina, unasikia?
Si wako, ni wa society. Si wangu. Na si wako.
Nimemgeuzia majina, so wacha kuona ati ni kama ni wewe unakuja kuniambia ati ako na biashara au sijui wapi ako na wapi. I know everything. Amekwambia kuhusu biashara za Germany ama ni hiyo tu unajua hii ya Coast?
Thank you. Hiyo tu ya cost.
Ya Coast ni shadow. Yes. So kuna kitu kingine?
Nataka uniambie. Umeniitia hapa nini? Ushajua tuna date. Ushajua ananipea do. Unajua vizuri I'm not married. I don't have a kid.
Nimekuita hapa kujua, ndio nimekuambia, nimekuuliza, nataka kujua kama bado uko na bwanangu. Na sasa si nimejua? Si mna date?
Yeah.
Haya basi si muendelee.
Tuna date na bwana wako.
Nimekuachia. Yes, nataka kukuachia. Muendelee kudate.
Alafu mrudie.
Nimrudie wa nini?
So hawezi kuja hapa juu mtaki. Of course that's the fact.
Hebu listen, nilikuwa nataka kujua kutoka kwako kama bado unamdate.
Huwezi kuja hapa uniface.
Kwa sababu nashindwa all of a sudden amerudi kwa nyumba, amekuwa kama paka.
Kiza, huwezi kuja. Because you are jealous and you want him back in your life.
Hebu listen.
Huwezi kuja hapa juu mtaki.
Amerudi kwa nyumba, hebu stop shouting. Amekuja kwa nyumba sasa, amerudi kwa nyumba.
I'm meant to shout.
Sasa nilikuwa nataka kujua amerudi kwa sababu mmeachana ama amerudi reason why? Amerudi like why? Mbona amerudi kwa nyumba? Unajua hata mimi nashangaa amerudi kufanya. I thought umemchukua na umemchukua for good.
Sasa nilikuambia aje?
In fact nilikuwa nangoja mnitie, mnipigie simu mniambie kuna harusi.
Harusi. I'm so sorry. Hii iko intention yangu. That wasn't my intention. What you did to me, I was paying back. What you did to me, to my ex. Unakumbuka ex wangu? So ulimfeed everything tukakosana. Ukadhani sitajua. So ulidhani sitajua. Yeah, ukaenda ukamwambia, oh, achana na Skylar, I don't know, she's like this, she's like na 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 na, blah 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 blah.
Na sasa nikuulize.
Si tukakosana?
Yes.
Thank you. Si tulikosana?
Now let me ask you.
Nilinyamaza.
Nikuulize a simple question. Did I lie to you? Whatever.
Huku niambia, hujaniambia. Mbona hujaniambia?
No.
You are my best friend.
Nakuuliza sasa hapa hivi. Did I lie?
Right now you are pretending to be good and innocent.
Did I lie?
Ati the way you care about your friends, the way unaweza kuwa mzuri. What?
Did I lie? No. Si pia uko naye, did I lie to him? Ilikuwa ukweli? Nilimwambia ukweli?
Ulimdanganya.
Nilimdanganya?
Let me tell you, hiyo ilikuwa past before we met.
Namwona. Oh gosh.
Ulimwambia we used to club, si ndio?
Skylar, yani hujai hata hii maneno.
Skatai, we used to do wait kidogo, we used to do all those things before we met with him. It's true.
Nakuangalia naona ni kama, nakuangalia naona hadi ni kama naota.
So we used to do all those things before we met. But the moment we met, tuliacha ama tukuacha? Venye wewe uliingia kwa marriage, tuliacha tukuacha.
Nakuangalia naona ni kama naota, naona ni kama hadi sikujui Skylar, but it's okay.
Uliendelea hivyo? Yeah. Okay.
It's okay, whatever you want.
Okay, I feel guilty. I'm sorry for what I did. I regret, by the way. I betrayed you as a friend. I regret. But your husband is not dating me alone. That is all. Nilikuja kujua. There's so many chicks outside. Ah, kuna chicks wengi outside. Na wote. So, mchunguze vizuri. Hata mimi nilidhani niliangukia. Kumbe niliangukiwa. But the good thing, at least alinijaza, at least hiyo pain nilikuwa nayo about my ex and what you did, at least alinitoa. Alinipea the little time tumespend naye.
So you happy, huh?
I can't complain.
You happy?
But I regret dating him.
That's all. If you're happy.
I regret.
Naye huyo shetani atanitambua. Kama ako na hii kinyangarika na tena sasa ako na wengine wamefuatana hao wenye unasema.
Aya.
In fact nitamuuliza Skylar amesema uko na mademu wengine.
Mama uniita kinyangarika.
So ndio imefanya amerudi kwa nyumba amenyenyekea. So meaning mmeachana ama ni nini?
Unaniita kinyangarika and you're still dating spouse.
Mmeachana ama ni nini sasa?
Ujioni. Wewe unaona mistake yenyewe lakini ujioni yako.
Ama unaniambia kuhusu I'm asking,
Wewe mwenyewe unaenda na wanaume nje, unaenda funya, unafanya everything.
Umekuja kuniambia kuhusu mademu wake, unajua sasa wewe kwani unaishi kwa maisha yangu unanijua?
Si umeishi kuacha watoto kwa nyumba? Si umeishi kuacha watoto kwa nyumba unaenda zako, alafu unakuja kuniambia nini?
Unaishi kwa maisha yangu unanijua? Do you know where I go?
Oh, I don't know.
Haya, nakuuliza, umekuja kuniambia kuhusu hao mademu wake.
Wewe umeniita nini?
Kwa sababu umeachana na yeye ama ni kwa sababu ya nini? Mbona unaniambia kuhusu mademu wake?
Nini yo? Cause I realize ako na mademo wengine, si mimi niliachana na yeye.
So nimefanya amerudi hapa, namfukuza, atarudi kwako.
Kwangu.
Simtaki.
Kwa sure.
Simtaki, period.
Amekuja rudi kwangu.
Utamchukua, yes, utamchukua ukae na yeye. Simtaki. Imagine, in fact nilikuachia. Unaona nikuja kukuuliza. Sasa nimekuuliza kwa sababu amerudi kwangu.
Mbona umekuja kuniuliza? Kama si jealousy imekuleta hapa?
No, listen, nimekuuliza kwa sababu I don't want.
No, cause you want him back, not because ati amerudi kwako.
Wanaume wameisha kwa hii dunia. Wanaume wameisha kwa hii dunia. Alafu ukiniangalia hivi, unaona ni kama mimi ni wa kuchukua.
Ah. Ndio maana akaniambia you are very toxic. I got the point. The reason as to why he did that.
Yes. Na sasa hata wewe umeona, si hata umeona kwa toxic.
Juu namprovidea kila kitu. Nani?
Mbona umemwacha?
He's not toxic.
Si umemwacha juu umechoka?
Imagine he's sweet.
Na si umchukue basi.
It's because nilirealize ako na demu mwingine.
Yeah, nimekupatia.
Oh.
Yeah, nimekupatia.
Simtaki. Nakwambia ningemtaka sasa ningekuwa nimemshika hivi tumekaa kwa nyumba cause I know what he got.
Nimekupatia na sasa wacha nikwambie na ndio ujue mimi sina maneno na wewe na ujue kabisa huyo mtu nilikuwa nimekupatia. Wacha hii story tuimalize kama mabeshte that we were ama we are maybe, I don't know.
Simtaki.
Tuimalize kama marafiki. Mimi kwangu sina issues na wewe. Mzee nimekupatia ni wako. Mimi niko na watoto, bora msiguze watoto, watoto mpate wenu. Otherwise nimekuachia kiroho safi.
Mimi sitaki mzee, mwachie society. And those kind of the ladies wako huko nje, sawa? Mimi sitaki mzee, umesikia? Ningekuwa mzee hata shangu ningekuwa shanio. Tungekuwa tushakaa kwa nyumba. Ushasikia tumekaa kwa nyumba moja? No.
Haya, utajua vile utafanya naye basi.
No. So, ukisikia mrudie, mrudie. I don't want him.
Simrudi, simtaki.
Kile nilikuwa nataka ishajaa.
Mi what I wanted ni ati nijue kama urafiki yetu inaendelea ama inaisha.
I've got. So, anyway, that's what hapo ndo nataka kufikia.
That is what I want. Sasa wacha kuanza kurudi kwa stories za kwanza.
Na ndio maana nikakwambia sorry I dated him.
Hapo ndio nilikuwa nataka tufike. Yes.
Sawa, nikaisha hivyo and it's over.
It's okay. Imeisha. Mimi sina issues na wewe.
Kama unani forgive it's okay, but if you feel it's not okay, take your time.
Mi nimesema sina issues, nimeachana na hiyo maneno na nimeachana na huyo mtu.
Hata kama ni 10 years.
Sasa it's up to you venye wewe una feel. Otherwise mimi my heart is so clean, nimekuforgive, nimeachana na wewe, sina maneno na ndio ilikuwa inafanya nikuite hapa. Sina hata.
Oh, okay.
Yes. Yangu imeisha.
Okay, imeisha. But una act so innocent, but it's okay.
Yangu imeisha. Yes.
I wish I had the phone. But next, yeah, at least tumesolve, but tumekuwa na tumefight kidogo, lakini think we have solved. Like amesema we can still be friend. Yeah, she's okay with it.
Skylar tumeongea. Tumeongea na tumedisagree. In fact, I was so mad. Sasa tumeongea na akasema ako guilty na ako sorry na nitamforgive, but I think we need to have a seat. We have a cup of coffee tuongee ama to have lunch. At least tumalize beef kabisa kwa sababu tumeongea but sijasikia nimeridhika. Anyway, sijasikia nimeridhika, lakini tutapatana tuongee tena.